Akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie uso wake na kukufadhili. Bwana akuelekeze uso wake na kukuletea amani. Hizi ni baraka ambazo tunazihitaji tunapofunga mwaka na tunapoanza mwaka, ili baraka hizi zipate kuandamana na kila mmoja wetu katika mwaka huo tunaoutazamia wa 2022. Hivi kwamba Bwana anapotubariki na kutulinda, ni lazima tujitolee zaidi na zaidi kuona ya kwamba hizi baraka tunazidumisha katika maisha yetu, kwa sababu sio sisi tunaojilinda, bali ni Mungu anayetulinda. Sio sisi tunaojielekeza, ni Mungu anayetuelekeza. Mradi wewe na mimi tutakubali kunyenyekea mbele zake Mwenyezi Mungu ili apate kutulinda, kutuelekeza na siku zote aweze kuendelea kutuangazia na uso wake, ili ndugu zangu, tusije tukachotwa na raha na anasa za dunia hii na tukasahau ya kwamba sisi sote tumo mbioni, na ni katika utepe tutaweza kubaini nani atakayekuwa ameshinda kwa kufaulu kuingia katika makao ya uzima wa milele. Injili yetu takatifu imetuelekeza kutafakari na hasa kujiuliza ni mangapi yametusumbua yanayopatikana katika dunia hii, na tukasahau na yaliyo ya muhimu ambao tumehimizwa sana tuweze kutafuta ufalme wa mbinguni. Nini hicho ambacho kimeweza kujaza mawazo yetu, kimeweza kututenganisha na Mungu, kimeweza kutuweka mbali na Mwenyezi Mungu? Na hivyo tunapohimizwa ya kwamba utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na mengine mtapewa kwa ziada, Mungu alimaanisha maneno hayo. Tunapojipata ya kwamba badala ya kutafuta ufalme wa mbinguni tumeendelea kuvitafuta vitu vya dunia hii, tumeendelea kutapatapa katika imani yetu, tumeendelea kudorora katika hiyo imani, na tumekosa kuwa na msimamo licha ya ahadi tulizoziweka ya kuwa tutakuwa waaminifu kwake Mwenyezi Mungu siku zote za maisha yetu. Kile ulichoahidi na nilichoahidi, tulipokubali kufuata njia yake Mwenyezi Mungu, ndicho pengine kinachomghadhabisha Mwenyezi Mungu anapoona jinsi ambavyo mwanadamu amekuwa goigoi katika kutimiza hayo aliyomwahidia. Kwa mdomo tumekuwa wazuri sana, tunaweza muahidi Mungu chochote kile, lakini kwa matendo tumedhihirisha tofauti. Hili ni jambo ambalo lanirudisha miaka ya kitambo kwetu nyumbani. Wakati fulani baba alikuwa ameacha shilingi moja na peni, na hizo pesa zilikuwa za kununua unga. Lakini mie shetani akanitembelea akaniambia, George, unataka pesa? Akasema ndio.
Baada ya kuambia shetani ndiyo nataka, anielekeza penye mama alikuwa ameziweka. Mimi nikachukua shilingi na peni, nikachukua vijana wa mtaa, marafiki zangu, tukaenda tukanunua switi. Hivyo pesa za unga zikawa zimetumiwa kujifurahisha na switi ambazo zilikuwa nyingi kiasi ya kwamba hata mwenye duka aliuliza, umetoa wapi hizi pesa? Nikasema kwamba nimepewa na mjomba yangu ambaye alikuwa ametutembelea, lakini huu wote ulikuwa ni uongo. Baada ya kufurahia, wakati wa kununua unga ulipowadia, mama akanituma akaniambia, nenda uchukue zile pesa mahala fulani, baadaye enda utununulie unga ili tupate kitoweo cha jioni. Kana kwamba sikuwa nimechukua, nikaenda pale na nikajifanya ninatafuta hizo pesa, lakini nikarudi baadaye nikamwambia mimi sioni chochote. Na mama mzazi akasema nilikuwa nimewekelea pale, rudi hapo tafuta vizuri. Nikarudi tena na kukuja nikamwambia mimi sipati. Baadaye mama akanitazama akaniambia, hizo pesa utatoa, kwa sababu hapa kama kuna wezi ni lazima tushughulikie wezi mapema. Na mama akatoa ilani, na nikajua hapa ni kujitetea mapema. Ndugu yangu mkubwa alikuwa jamaa mpole hivi, hana maneno mengi. Nikajifanya mimi nimesoma na nikasema niliona ndugu yangu akiwapa watoto wengine switi, lakini mimi hakunipa, na huyo ndiye ninayefikiria kwamba ndiye aliiba zile pesa. Na baada ya mama kusikiliza, saa hizo mzee hakuwa anafika mapema. Hii siku sijui alitembelewa na nini. Baada ya kupitia kwenye wazee wengine wapo, siku hiyo alifikiria kuja nyumbani mapema, na akapewa hadithi ya kwamba zile pesa ulizoacha hazipatikani, lakini sasa hapa huyu yuwasema kwamba ndugu yake mkubwa alimuona akigawia vijana wengine switi. Mama akasema ngoja kidogo, ninarudi. Sasa mimi nikaachwa nikisali, asiwe ameenda kuuliza, lakini kumbe hilo ndilo ambalo lilitoa mama kwa nyumba. Na mama akaenda, na akirudi alikuwa na ripoti kamili. Akasema mwizi si mwingine ni huyu. Na alipoelekeza kidole kwangu nikajua ni kubaya. Baba alijua kuadhibu, kwa sababu aliposikia kwamba mie ndiye niliyeiba zile pesa, aliniambia nguo zote ambazo nimenunua kwa hii nyumba na umevalia, nataka kuziona juu ya ile stool. Na kwa kweli mie nikazivua zote na nikaekelea mahala ambapo niliambiwa. Akavuta stuli nyingine. Mnajua stuli zilikuwa na sifa miaka ya 70 na miaka ya 80. Hivyo akavuta nyingine na akaniambia, ninataka ulalie hii stool ushike kale kamiti kapale chini. Na mzee akachomoa mshipi. Ile vita niligongwa. Ndugu zangu, ungedhani ule mzazi aliokota huyu mtoto. Na baada ya vita kali akaniuliza, kuna kitu chako kwa hii nyumba? Nikamwambia hapana. Kwa hivyo una uhakika hakuna kitu umenunua ukaleta hapa? Nikamwambia ndio.
Akaniambia, kutoka leo wewe sio mtoto wangu. Na hivyo akafungua mlango na akaniambia, mulika nje na usirudi hapa tena. Kwa masaa 3 nilikaa kwenye giza nisijue la kufanya. Lakini baada ya masaa 3 kama nimefukuzwa ndani ya nyumba, walinitafuta mwendo wa saa 6 hivi na nusu ya usiku. Baadaye nikaambiwa kuja ili uweze kwenda vizuri asubuhi, kuja. Nikafungwa mikono na miguu na nikafungwa na mguu wa kitanda. Kaambiwa utalala leo hapo na kukirauka uza barabara tusikuone tena maishani. Huyu mwizi aligeuka siku hiyo, kwa sababu kulala uchi wa mnyama bila blanketi na umefunganishwa na mguu wa kitanda ulinifunza mengi. Mie baadaye, hata baada ya kusamehewa, kwa sababu hata asubuhi kikombe ya chai hakukuwa, niliambiwa valia mavazi zile zenye ulikula na wengine, hizo utalipia wiki nzima. Hapa hutakunywa, hutakula na utaona wengine wakila na wakinywa. Ndugu zangu, hata kama ni wewe ungeiba tena. Mungu ni mwema.